Asante sana Babati. Nilikuwa nategea kidogo, msikilize maneno ya wimbo huo. Huyu msanii ni wa Kenya, anasema niko njaa, siwezi hata karanga. Alafu anamalizia anasema sitasimama maovu yakitendeka. Ndugu zangu wa Babati, nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna nafasi tena ya kuzungumza. Leo ni mkutano wetu wa mwisho kwa siku ya leo. Kesho tutaelekea Kiteto na tutalala Handeni Tanga. Tuna safari ya mikutano 135 katika mikoa ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Sisi kama chama kikuu cha upinzani tumeamua kujipa wajibu huo mzito ili kuliokoa taifa letu na maangamizi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wa Babati, Lema ameshazungumzia kuhusu huyo mkurugenzi ambaye alikuwa na kiburi na jeuri ya kuzuia tusitue katika uwanja wa watu. Ni ushamba. Yaani ni mtu mjinga tu, mshamba hivi. Na ndio sababu tunaongozwa na watu wajinga wajinga kama hawa. Hawafikirii maisha ya wananchi, wanafikiria uwanja. Ni hivi ndugu zangu, tunakuja Babati kuzungumza na Watanzania wenzetu, si ndio? Hapa kuna wanachama wa CCM, kuna wanachama wa Chadema, kuna wasio wanachama. Hii tabia ya CCM kuhodhi viwanja vya umma na kukataa Watanzania wasitumie viwanja, hiyo ni sababu tosha ya kuwanyima kura. Sijui mnanielewa jamani? Uwanja uko hapo, uwanja uko hapo. Wananchi mnakaa barabarani mnapishana na malori. Huyo mkurugenzi angekuwa na busara, angekuwa na ustaarabu. Huwezi ukaruhusu watoto wa mama wazee wanapishana na masemitrela hapo, uwanja umekaa hapo mtupu nupu, mbavu hali ya juu. Unapokuwa na viongozi kama hawa, lazima taifa litasafa. Nini ndugu zangu? Hebu makamanda, hebu tulizeni wenge. Nachosema ni nini ndugu zangu? Tumekuja hapa kuzungumza na Watanzania wenzetu, tujadili maisha. Siasa ni maisha. Yaani siasa ndio maisha yetu. Kwa hiyo yeyote miongoni mwenu asijifikiri siasa ni ya wengine. Siasa inakuhusu. Siasa na wanasiasa ndio wanaamua mlipe kodi kiasi gani. Siasa na wanasiasa ndio wanaamua mtibiwe namna gani. Siasa na wanasiasa ndio wanaamua watoto wenu wasomeje. Ndio wanaamua kodi zenu, wanaamua kipato chenu, wanawatungia sheria hata za kuwanyonga. Hampashi kucheza mbali na siasa. Na siku Watanzania watakapoelimika wakafanana hata nusu ya Wakenya, maduanzi kama yule mkurugenzi wasingeruhusiwa kubaki ofisini. Peoples.
Tukunje ngumi, tukunje ngumi. Na wale wenye hamu ya kushiriki harakati hizi, kuanzia leo tunazaa nguvu ya pamoja Tanga. Kunja ngumi wanaharakati wenzangu, kunja ngumi kamanda, ustadi, kunja ngumi basi, jomba, kunja. Usiogope, usiogope, usiogope. Askari wasikunje, lakini raia wakunje ngumi. Kunja, kunja, kunja raia ngumi. Haya, koroga, koroga, koroga hivi, koroga, koroga tuone, koroga tuone sura yako. Tunataka wote tujenge jeshi moja la pamoja. Peoples! Peoples! Asanteni sana ndugu zangu wa Kweligazi, Mungu wa Kweligoma, Mungu awabariki sana. Wale wanaharakati kama nilivyosema, tuna dakika 10, 15 za kuratibu nani nani ili tujipange vizuri, tujue namna ya kuikamata vizuri wilaya yetu ya Kilindi na mkoa wetu wa Tanga. Asanteni sana.